Leo katika kipindi hiki nitakwenda kukueleza kuhusu ushindi wa mwanamke. Nitakwenda kueleza maana ya mwanamke na nitakwenda kukueleza nafasi mbalimbali alizonazo mwanamke kuanzia kuzaliwa kwake mpaka pale anapofikia hatua ya kuondoka duniani. Vile vile nitakwenda kueleza nafasi au kazi za mwanamke kiujumla, yani kazi alizokabidhiwa na Mwenyezi Mungu akiwa hapa duniani. Vile vile nitakwenda kueleza mambo ya kuzingatia kwa mwanamke ili kuelekea kwenye ushindi wake wa kimaisha. Jina langu naitwa Joakim Chawe. Usisite kunifuatilia kupitia mitandao mingine ya kijamii ikiwepo YouTube, Instagram, Facebook kwa andika Joakim Work Production. Tutakuwa tunakwenda vema kabisa. Asante sana. Mwanamke ameelezewa kwa maana nyingi sana kulingana na maumbile, nguvu alionayo katika jamii na majukumu makubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Wanasayansi pamoja na jamii wametoa maana ya mwanamke kama ni mtu mwenye jinsia ya kike ambayo imemgawa katika hatua mbalimbali za ukuaji mpaka anapofikia hatua ya kuwa mzee. Kwanza kabisa, anapokuwa mtoto huitwa mtoto wa kike au binti au mwanawali na pengine anaitwa msichana. Akifikia hatua ya kuzaa, huyu hataitwa binti tena bali ataitwa mama, moja kati ya majina makubwa na yenye heshima kubwa hapa duniani. Akishapata wajukuu anabadilishwa jina na kuitwa bibi. Sifa kuu ya mwanamke kibiolojia ni kuwa na chembeuzi cha jinsia, yaani huwa na jozi la X2, yaani XX, tofauti na mwanaume ambao sisi tuna jozi ya chembeuzi X pamoja na Y, yaani XY. Chembeuzi Y yenyewe imebeba habari zote zinazomfanya mtu kuwa mwanaume badala ya kuwa mwanamke, wakati chembeuzi X yenyewe humfanya mwanadamu awe mwanamke. Huo ni kwa mujibu wa mtazamo wa kibiolojia. Kwa kawaida wanawake huwa na maumbile yenye viungo vya uzazi wa kike ambavyo ni maalumu na vimeumbwa kipekee ambavyo hulindwa ndani ya mwili wa mwanamke. Nafasi au kazi za mwanamke kwa ujumla zipo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, mwanamke amepewa kuwa msaidizi wa mwanaume. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, yani Biblia, yanaeleza kwamba hapo mwanzo Mungu alimuumba kwanza mwanaume, yani Adam, na baadaye Mungu akaona sio vema mtu huyo au mwanaume akae peke yake, basi akamfanyia msaidizi ambaye ni mwanamke. Haya yote yameelezwa katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18 mpaka wa 19. Ni kitabu cha kwanza kabisa kwenye Biblia. Mwanamke atabakia kuwa msaidizi wa mwanaume siku zote, na hii ni kwa mujibu wa Biblia. Sijajua kwa upande wa Qur'ani wa maandiko yanasemaje. Unaweza kuchangia hapo chini kwenye comment ili tuweze kujifunza pamoja. Kazi nyingine aliyopewa mwanamke ni kama mzazi na mlezi. Mwanamke amepewa uwezo wa kuzaa, jambo ambalo ni la kipekee, na hii humtofautisha kati yake na mwanaume. Katika hatua hii mwanamke hupewa jina lingine la kuitwa mama. Huanza kuitwa hili jina kuanzia mtoto au watoto wake, na baadaye jamii au watu wanaomzunguka kumuita mama fulani. Haijaishia hapo, huendelea kufanya kazi kubwa ya malezi kwa watoto wake mpaka wanapokuwa wakubwa au watu wazima wenye uwezo wa kujitegemea. Tathmini zilizofanywa na wanasaikolojia zinaonyesha kwamba mwanamke hutumia muda wake mwingi katika malezi ya watoto, hasa katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Kazi nyingine ya mwanamke ni kuwa mvumilivu. Amewekwa kama mvumilivu. Tangu mtoto akiwa tumboni, mwanamke ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha anavumilia maumivu yote ya kipindi hiki cha ujauzito mpaka pale mtoto anapozaliwa. Na si hivyo tu, amepewa uwezo mkubwa wa kuhimili mikiki yote ya kudharauliwa, kunyanyaswa na kutengwa na jamii na hata watu wa karibu. Wanawake wamekuwa ni wavumilivu wa maumivu makali ya kupigwa na waume zao na wakati mwingine kutosikilizwa, lakini mwanamke huvumilia yote haya. Sifa nyingine au kazi nyingine ya mwanamke ni kuwa mlinzi. Mwanamke amekuwa kielelezo kikubwa katika suala zima la ulinzi tangu akiwa ni mjamzito, kuhakikisha kuwa anamlinda mtoto wake aliyepo tumboni ili asipate madhara. Wako tayari kuangukia au kupigwa sehemu zingine na sio sehemu alipo mwanaye. Si hapo tu, ana kazi kubwa ya kuhakikisha mtoto wake anakuwa salama hata baada ya kuzaliwa. Yupo tayari kujitoa mwanga kwa ajili ya mwanaye. Kazi nyingine ya mwanamke ni kuwa mwalimu. Mwanamke amepewa jukumu lingine la kuelimisha na kuhakikisha kuwa anawafundisha tabia njema watoto au kizazi chake kwa ujumla.
Watoto wakiwa na tabia zisizopendeza mbele ya jamii, mtu wa kwanza kulaumiwa na kunyoshewa mikono ni mwanamke katika nafasi yake ya kuwa mlezi wa watoto. Lakini pia watoto wakiwa katika maadili ni sifa nzuri kwa wazazi wote wawili, yaani baba na mama. Ni rahisi kwa baba au mwanaume kumkataa mtoto mwenye tabia mbaya, kwani hata Biblia imesema mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kazi nyingine aliyopewa mwanamke akiwa hapa duniani, amekuwa kama kichocheo cha maendeleo. Mwanamke ana kazi ya kuchochea maendeleo kuanzia ngazi ya familia yake, kwani familia yake ikipata mafanikio, taifa zima pia linafanikiwa. Mwanamke asipokuwa kichocheo cha maendeleo kuanzia pale alipo, hata taifa zima litakosa maendeleo. Tuna mifano mingi katika jamii zetu pale ambapo familia zinapokuwa zipo katika hali ya chini, wa kwanza kunyoshewa vidole ni mwanamke. Mara nyingi jamii humchukulia mwanaume kama mtafutaji, na pale inapomshuhudia mwanaume akipambania maisha ya familia yake kila siku, lakini familia haipati maendeleo, jamii hugeuza macho na kuelekeza kwa mwanamke. Je, hujawahi kusikia kauli hii katika jamii yako? Kufanya kazi, anafanya kazi tena kwa juhudi kubwa, lakini mbona hafanikiwi? Inawezekana kabisa mwanamke ndio kikwazo. Hapa ndipo huanza kusema inawezekana alikosea kuoa, inawezekana mwanamke hakuwa chaguo lake, na maneno mengine kama hayo. Kwa hiyo mwanamke ana kazi kubwa sana ya kuchochea mafanikio au maendeleo kuanzia katika familia yake. Mitazamo hasi juu ya mwanamke. Takwimu zinaonyesha kwamba nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zina misimamo hasi mingi sana kuhusiana na uwepo wa mwanamke duniani. Katika kujadili mitazamo hasi juu ya mwanamke duniani, hatutaacha kuzungumzia tamaduni na imani potofu juu ya mwanamke. Baadhi ya tamaduni hizo zimekuwa zikichochea kudunishwa kwa nafasi ya mwanamke na kumfanya mwanamke kuwa kiumbe dhaifu na asiye na mamlaka hata katika swala zima la maisha yake mwenyewe. Wanawake wengi hasa katika sehemu za kusini mwa jangwa la Sahara amefanyiwa kuwa kiumbe duni, na kwa misingi hiyo amenyanyaswa na kunyang'anywa hata haki zake za msingi na kubaki katika hali ya utumwa. Yafuatayo yanaweza kuwa ni dalili za kudunishwa kwa mwanamke. Kitu cha kwanza kinaitwa L o forced marriage, yani ndoa za utotoni na za kulazimishwa. Kuna jamii zingine mwanamke hana haki ya kumchagua mwanaume wa kuolewa naye na kwa muda anaopenda yeye. Hii ni mojawapo kati ya mila zinazomkandamiza mwanamke. Takwimu zinaonyesha toka mwaka 1999 mpaka mwaka 2005 idadi kubwa ya wanawake waliolewa katika umri mdogo na tena kwa kulazimishwa, na hii hutokana na jamii kukosa elimu juu ya haki za mwanamke na umaskini. Kitu kingine kinaitwa appropriation of economic resources, yaani katika matumizi ya rasilimali za kiuchumi. Baadhi ya jamii za Kiafrika humzuia mwanamke kumiliki mali za kiuchumi, na hii hudhihirishwa zaidi pale wanawake wanapofiwa na waume zao. Ndugu wa upande wa mwanaume humjia juu mwanamke wakitaka mali ambazo marehemu ameacha, huku wakidai kuwa mwanamke hakuja na chochote kwa mwanaume. Hali hii imepungua miaka ya hivi karibuni, japo si sehemu zote. Kuna sehemu zingine bado mwanaume akifa tu basi ndugu wa upande wa mwanamke wa mwanaume wanakuja juu na kunyang'anya mali ambazo mwanamke amebakiwa nazo. Kitu kingine kinaitwa sexual violence, yani unyanyasaji wa kijinsia. Tafiti nyingi zilizofanyika barani Afrika zinazohusu mwanamke zinathibitisha kwamba mpaka mwaka 2010 idadi kubwa ya wanawake wamepitia hali ya kunyanyaswa kijinsia pamoja na kubakwa. Hii inadhihirisha kwamba mwanamke anafanywa kuwa kiumbe duni na asiye na mamlaka. Haya ni mambo ya kuzingatia kwa mwanamke ili kuelekea kwenye ushindi wa maisha yake. Unajua siku zote mwanamke ukijigundua kwamba wewe una nafasi kubwa katika ulimwengu huu na katika dunia hii, basi utakuchukua haya mambo ili yaweze kukusaidia kuelekea katika ushindi wako. Piga kigelegele, kwa sababu hapa ndipo ambapo utakuwa ni mtu ambaye si wa kunyanyaswa tena, si wa kudharauliwa tena. Kitu cha kwanza na cha muhimu kabisa cha kuchukua katika maisha ili uelekee katika ushindi wako wa mafanikio, tunasema tambua nafasi ulionayo katika maisha yako. Kila mwanadamu aliyepo duniani amepewa nafasi mbili. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya mtu katika maisha na nafasi ya pili ni nafasi ya mtu katika jamii. Vile mtu anavyojitazama anavyoiona kesho yake ya mafanikio na matumaini. Hii inaitwa nafasi ya mtu katika maisha. Kwa lugha nyepesi tuweza kusema nafasi ya mtu katika maisha ni mwonekano wa ndani kabisa wa mtu ambao huzalisha chemchemi kubwa za kufanikiwa kwa mtu, na nafasi ya mtu katika jamii ni vile jamii inavyoweza kumtambua mtu. Na hapa hatutaacha kuzungumzia umbo la mtu, umri, hadhi au status, rangi ya mtu, sura na tabia ya mtu. Mtu ili atambulike ni lazima awe na sifa hizo. Kwa hiyo ili mwanamke afikie hatua ya ushindi wake wa kimaisha ni lazima kwanza atambue nafasi alionayo katika maisha yake, kwa sababu hii ndio dira kuu katika safari nzima ya ushindi wake. Utatambuaje nafasi ulionayo katika maisha yako? Cha msingi, anza kujitathmini kwanza kusudi la wewe kuwepo duniani, kisha jitathmini wewe ni nani baada ya miaka miwili au miaka kadhaa ijayo. Usijipe status ya kuwa mtu wa chini, usijipe status ya kuwa ni mtu mnyonge, usijipe status ya kuwa mtu ambaye huwezi kufanya mambo makubwa ukiwa hapa duniani. Tambua kwamba lile unalofikiria ndivyo linaweza kuwa ni kitu halisi. Pablo amewahi kusema hilo. Utatambuaje nafasi ulionayo katika maisha yako? Utatambuaje nafasi uliopewa na Mwenyezi Mungu ya kufanya hapa duniani kazi kubwa ambayo inatakiwa ufanye kwa mafanikio makubwa? Lakini vile vile utawezaje kuitetea nafasi ulionayo katika maisha yako wewe? Tutaendelea katika kipindi kijacho, na sasa hivi naomba nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Joakim Work Production. Kama una ushuhuda wowote, kuna kipindi maalum kinaitwa The Testimony. Unaweza kuchangia maoni yako kupitia kujirekodi kama mtindo wa video call au ukatuma message kupitia namba 0754465961, nasi tutayaweka live katika channel yetu ya YouTube pamoja na channel yetu ya Telegram na WhatsApp inakwenda kwa jina la Joakim Work Production. Una ushuhuda ambao umepitia magumu lakini uliweza kuyashinda, na unataka huo ushuhuda wako uweze kuponya na wengine waweze kujifunza ili waweze kupata nao mafanikio makubwa kama vile ulivyopata wewe, basi tutaweza kuwasiliana kupitia namba hizo 0754465961. Jina langu naitwa Joakim Chawe. Mimi ni mwandishi wa vitabu pamoja na makala mbalimbali za kitaaluma na makala zote zinazohusiana na masuala mbalimbali ya kimaisha. Unaweza kujifunza zaidi kupitia makala zetu za hapa na pale kupitia vipindi vyetu vya Facebook, YouTube pamoja na Instagram kwa kuandika Joakim Work Production. See you, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Joakim Work Production. Usisite kusubscribe, usisite kutufollow pamoja na kubonyeza alama ya like ili twende sambamba kabisa. Asante sana na Mungu akubariki sana.